Akili yako ya utambuzi wa kwamba maendeleo yako yatakuwaje. Baraza halitakupa suluhisho hili. Baraza litainua sauti ya pamoja, na sauti hii sio sauti pinzani, bali ni sauti ya kuhakikisha kwamba yale maelekezo ya sera, na ndio maana baraza ni chimbuko la sera, na sera inatoa wajibu wa kila mtu, na baraza lina wajibu wake katika utekelezaji wa sera maendeleo ya vijana na sera nyingine, kwa sababu vijana ni swala mtambuka. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, however much tunafikiria kwamba hicho chombo kitakuja, hakitaleta kitu kipya. Kitafanya yale ambayo tayari wenzetu kama Vijana Assembly wameanza kuyafanya na wengine wengine wanayafanya, kuwakutanisha vijana kuwa na lugha moja na sauti moja ya kuweza kuisaidia serikali kufikia katika malengo yake ya kuleta maendeleo ya vijana kwa ujumla. Ndugu vijana, yako mambo mengi kabisa kabla baraza hili halijaanza tunayotakiwa kuyaweka sawa. Sasa hivi tunazungumzia masuala ya HIV AIDS na drug abuse. Hizi ni taasisi. Baraza hili lazima likingwe na vitu kama hivyo. Tunapoenda katika kuanzisha wawakilishi watakaokuwa katika baraza hili na vijana tutakaowafikia, kama tayari wako affected na drugs au wako affected na HIV AIDS, haitusaidii sisi kuwa na baraza sasa hivi wakati hatujaandaa mazingira mazuri ya kuweza kuwapokea vijana hao. Hatusemi baraza halitaanzishwa. Mwenzangu ataelezea mchakato jinsi ulivyo. Tunachotaka ni utayari wenu wa fikra zenu, akili zenu na mwelekeo wenu katika chombo hicho ambacho kinakuja. Kiwakute mko tayari, kisiwakute mmeshtukizwa. Tukiwauliza wenzetu, ni vijana wangapi wanafahamu sheria hii? Je, mmeweza kufikia? Tumefikia vijana 3,000. Wanaufahamu kwa uhakika na roles yao katika baraza hili? Wanafahamu regulations zinasema nini? Leo hii tukiteua wawakilishi wa vijana mpaka ngazi ya taifa, what news? Kitu gani kipya mna adi? Kitu gani kipya mnaongeza? Je, baraza litaenda kubuni fursa mpya zilizoko za vijana kupata ajira? Je, baraza litaenda kuleta watu wapya ambao hawana fikra za ufisadi au wanaokula rushwa? Ukweli utatuweka huru. Baraza litaondoa rushwa? Baraza litaondoa HIV AIDS? Lazima tuangalie what is issue. Na nimefurahi katika maeneo yenu mengine, nisiwe msemaji sana kwa sababu wanapenda sana kufundisha na kuelekeza kwa kweli, kwa sababu ukweli ndio tutakao hapa, hatutataka kuwadanganya, na muweze kuchambua na kupata ufahamu, kwa sababu nimekuwa nikisema baraza leo hii, sheria ipo, kanuni ipo. Tukisema leo hii tumeanza kwenda mkoa by mkoa, tunataka tuone registered youth groups ambazo zitatusaidia kupata uwakilishi zipo. Mnafanya nini? Mtatupa ngapi? Tailiso, mtatupa wangapi
Wako wengi sana mama.
ambao fikra zao na fahamu zao zinajua zinafanya nini katika Youth Council?
Wako wengi sana mama. Tena ni wasomi mama.
Tunaomba na baadaye huku tunataka tuweze kupata a forum ambayo tutapata nyinyi mtueleze. Serikali leo itaeleza mkakati wake na nyinyi mtueleze how far data basically mmewafikia vijana wangapi na mmejiandaa vipi ili baraza linapoanzishwa leo hii katika positions. Hicho ndio tunachokisema ndio hoja ya baraza. Baraza hoja yake sio kwamba liwepo, watakaoliweka ni nyinyi wenyewe. Kwa hatua tuliofikia, tunategemea kwamba nyinyi mtupe taarifa utayari wenu uko wapi na serikali ina position gani ya kushirikiana na nyinyi. Tunatafuta area of intersection tu, kwa sababu sheria ipo na regulations zipo, na tunatafuta wawekezaji kwa maana ya process ya budgeting ya kuweza kuanza hizo chaguzi. Hicho ndio tunachokisubiri, na tutataka tupate mahali ambapo mnatuonyesha kwa vitendo utayari wenu, si katika makongamano. Ifike mahali mtuambie kwamba position yetu tuliofika sasa hivi katika level mbalimbali ni hii hapa, Na nimeshukuru huku mwisho mmeweka vitu ambavyo mimi ninaamini vitakuwa ni vitu vitakavyoondoa mtazamo wa vijana wa Kitanzania na fikra butu za kulalamika bila kuchukua action. Na ndicho tunachokihitaji kama serikali. Na niseme tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba haya mliyofanya si mambo madogo, ni mambo makubwa, na mimi nawaambia na wenzangu tutalipeleka hili katika formal processes za serikali kupata mawazo yale. Na mmechukua hatua nzuri kwamba hamkulalamikia nje, mmelalamika au mmeeleza mkiwa pamoja na serikali, na ndiyo mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano kwamba tuwe na forums za kujadiliana na kufikia mwafaka. Tukitoka hapa tujue what is the way forward, lakini sio vikao vya kulalamika na mwisho wa siku hatufikii mahali. Tuelezane ukweli, umefanya nini, nimefanya nini, tunakwenda wapi. Nimalizie tu kabla mwenzangu hajaeleza kuelezea hatua za serikali. Mmekuja na mapendekezo hapa, na mimi ninafikiri kama nilivyozungumza, baraza lipo, mwendelezo ni hatua gani au ni roles za nani anafanya nini ili kufikia kile kiini kabisa sasa cha formal reform hiyo National Youth Council. Na hatua hizi ambazo mmezichukua, mojawapo kubwa, narudia, ni sensitization. Ndugu zangu, sina data, lakini ukweli wa mambo tunaweza tukaona ni category fulani tu ya vijana ambao wanaufahamu wa hii sheria pamoja na kanuni zake, na specifically roles ya vijana hao wengine. Vyuo vikuu hawana shida sana, au ambao semi skilled hawana shida sana, lakini yule aliye Kariakoo ambaye tumesema lazima aingie katika hii process, je, anajua? Kwa sababu baraza litakapokuja lazima liwe inclusive. Wewe utakayechaguliwa katibu mkuu unajua wewe, yule wa Kariakoo hajui, haisaidii. Sio mtazamo wetu. Tunataka wewe unayejua mjulishe na nyumbani kwako, julisha na wale walio unskilled kule chini, ili wewe twende pamoja. Baraza ni chombo kinachoshauri serikali. Hii ni role yake kubwa. Kwa hiyo swala la uhamasishaji ni very very important. Wenzetu vijana assembly wanatusaidia, lakini wewe uliyekuwa mwakilishi hapa utupe uelewa, umewasaidia wangapi sasa kufahamu hichi? Tumeona vijana wengi wakifundishwa masuala au wakihamasishwa, lakini katika njia ambayo sio sahihi, kwa sababu hatujasimama sisi wenyewe vijana kama lugha moja. Na niwaambie vijana, kwa kweli tunachotaka serikali ni kwenda pamoja, kuwa na lugha moja katika psychology ya vijana. Hizo ni karakta ambazo hatuwezi kuziacha na sitaacha kuzisema. Ubinafsi au selfishness and commitment. Believe me, ipo. Leo baraza litaanzishwa,